Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpenzi mtazamaji wa Mbike TV, kama ilivyo ada, tuliahidi ya kwamba Mbike TV tutakuletea mfululizo wa vipindi ambavyo vitakuwa vikielezea dondoo mbalimbali na faida mbalimbali ambazo zinapatikana na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ama faida ambazo zinapatikana kwa ujumla ndani ya mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi utakuwa nami kijana wako siku ya leo Khalfan Abdallah Khalfan Mbonde almaarufu wananiita Halfanito. Tutakuwa tukielezea faida za kiafya za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ama faida za kiafya za funga kwa ujumla. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan imefaradhishwa kwa Waislamu katika Surat al-Baqara aya 183, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba lil ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa juu yenu nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa tunaona hapa ni lengo kubwa la funga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwa wacha Mungu, lakini kuna faida mbalimbali ambazo zinapatikana zaidi ya ucha Mungu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambazo mtu akifunga ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani anazipata hizo faida. Faida ambazo zinapatikana ni faida za kiafya. Tukiangalia hata imeelezewa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajua alivyokuwa, yani ameshushiwa wahai, yani uelewa mkubwa kwa masuala yaliyopita yajayo, ya dini pia ya kiafya kwa ujumla. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba fungeni mtapata afya. Basi ni kweli kabisa, fungeni mtapata afya, kwa sababu hiyo uthibitisho umepatikana pia kwa kisayansi, umethibitishwa kwa factors mbalimbali. Tukienda kuangalia leo faida sasa za kiafya ambazo zinapatikana katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbike TV, kipindi hiki ambacho kuna janga kubwa la coronavirus, janga ambalo linapelekea kushambulia mapafu, lakini waathirika wakubwa kabisa wa janga hili ni watu ambao wana matatizo ya kiafya au wenye upungufu wa kinga ya mwili, kwa kisayansi wanaitwa immunocompromised individuals. Hawa ndio wanapata madhara zaidi ya corona. Kwa hivyo yani inahitajika watu tujitahidi kujiwekea afya nzuri, kujiweka katika afya nzuri ili tuweze kupambana na hii corona. Na Ramadhan, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuja kutusaidia katika hiyo, katika kuimarisha afya yetu. Inafanyaje funga? Imethibitishwa kisayansi kwamba funga inasaidia kudhibiti vizuri kiwango cha sukari katika damu. Kuna kitu kinaitwa insulin resistance kisayansi, kwamba insulin ifanye kazi yake vizuri effectively. Funga inapelekea ile insulin kufanya kazi yake vizuri. Insulin kazi yake ni kupunguza, kuibadilisha ile sukari ambapo ipo katika damu, kuipeleka katika sukari ambayo inaweza kuhifadhiwa ili kufanya shughuli zingine katika mwili. Kwamba ikifanya vizuri kazi insulin, basi itapunguza kiwango cha sukari. Kwa hiyo hata wale watu ambao walikuwa na riski ya kupata kisukari hawataweza kupata kisukari kwa kuwa kiwango cha sukari katika damu kitapunguza. Na wale watu ambao wana kisukari, hii itasaidia katika kubalance hiyo kiwango cha sukari katika damu. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo inapatikana. Faida nyingine ya funga inasaidia kupambana na uvimbe mbalimbali ambazo zinatokea katika mwili. Uvimbe zikitokea katika mwili hizi zinaweza zikapelekea katika magonjwa sugu. Magonjwa sugu kama matatizo ya moyo na kansa. Tunajua kwamba magonjwa ya moyo na kansa hivi vinapelekea, yani magonjwa haya sugu yanapelekea kinga ya mwili kushuka, kinga ya mwili kuwa ndogo. Hivyo kupelekea mtu kwa mfano coronavirus imempata, basi atakuwa anapata athari kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri kufunga ili kusaidia kupunguza hayo matatizo.
Faida nyingine ambayo inapatikana na kufunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ama funga kwa ujumla, funga inaboresha afya ya moyo kwa kuboresha blood pressure tunasema, au msukumo wa damu. Funga inafanya msukumo wa damu kuwa mzuri, kwa sababu ile mishipa inakuwa haina vitu, kwa mfano kunakuwa na mafuta mafuta katika mishipa ya damu, lakini mtu akiwa amefunga yale mafuta yanaweza akatumika baadaye katika kutengeneza energy ama nguvu. Kwa hivyo ile mishipa itakuwa iko vizuri. Kwa hivyo hii itasaidia katika kuboresha mzunguko mzuri wa damu na pia kuboresha afya ya moyo. Kwa hivyo huyu mtu atakuwa afya yake iko imara na anaweza vizuri kupambana na coronavirus. Pia faida nyingine ambayo inapatikana kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuboresha ufanyakazi mzuri wa ubongo na kuzuia magonjwa ambayo yanahusiana pamoja na ile nervous system. Kwa Kiswahili tunasema mfumo wa neva, kwamba ukifunga afya ya ubongo inakuwa vizuri, unakuwa unaweza kufikiria vizuri, maamuzi pia unayofanya yanakuwa mazuri. Kwa hiyo akili ni jambo zuri kabisa katika maisha ya kila siku. Ukiwa na akili nzuri utafanya mambo yako vizuri. Kwa hiyo tunaona kwamba afya ya ubongo inaimarika kwa kufunga. Kwa hiyo ni faida ya kiafya ambayo inapatikana na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan au funga kwa ujumla. Faida nyingine ambayo inapatikana kutokana na kufunga ni kuongeza uzalishaji wa homoni ya ukuaji. Kwa Kiingereza hii inaitwa growth hormone. Hii hormone ya ukuaji inasaidia katika ukuaji, inaimarisha nguvu ya misuli na pia inasaidia katika metabolism. Kwa Kiswahili tunasema ni kuchakata vyakula ili kutengeneza nguvu, kwamba mtu akiwa anafunga ubongo wake utakuwa unatoa ile homoni ya ukuaji vizuri, kwa hiyo inasaidia katika ukuaji. Kwa hiyo watoto wetu katika jamii tuwahimize katika kufunga, kwa sababu kufunga kuna imarisha ukuaji mzuri, mtu anakuwa anakua vizuri kiafya. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo inapatikana kutokana na kufunga. Lakini faida nyingine ambayo inapatikana na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ama funga kwa jumla inaitwa ni ina delay aging kwa Kiingereza au lugha ya kitaalamu, lakini kwa Kiswahili tunasema kuchelewesha kuzeeka. Yani mtu unakuwa na afya imara. Kwa hivyo ukiwa na afya imara, kuzeeka pia kwako kutachelewa. Yani mtu akiwa na afya imara, kuzeeka kwako kutachelewa. Kwa hiyo ni faida ambayo inapatikana na kufunga ama funga kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wengine wapenzi watazamaji wa Mbike TV, tunaona kwamba kuna faida mbalimbali ambazo zinapatikana kutokana na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo tujitahidi kuwahimiza watu wetu, watoto wetu, tuwahimize ndugu zetu kuhusiana na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna faida mbalimbali ambazo zinapatikana na kufunga. Basi inshallah ulikuwa nami kijana wako Khalfan. Shukrani za dhati zimwendee Mbike TV, bila kusahau CEO, man behind the camera Timo. Hii ni Mbike TV, tukiletea kipindi hiki cha Ramadhan Special kutoka nyumbani. Kama unavyojua kipindi hiki cha coronavirus tunashauriwa na Wizara ya Afya na serikali kwamba tukae nyumbani ili tujiepushe na mikusanyiko mbalimbali. Kwa kuzingatia hilo, Mbike TV tunakifanyia kipindi kutoka nyumbani ili kuweka afya yetu iwe salama, na kuomba mpenzi mtazamaji wa Mbike TV ujitunze, afya yako iwe nzuri kabisa. Funga mwezi mtukufu Ramadhan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka muda ujao, bye.